Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni matumaini yangu kabisa yu buheri wa afya. Sasa hizi ni update za kimichezo kutoka Choice Sports TV ambapo unapata update zote za kimichezo. Kumbuka ni dirisha dogo la usajili, wananchi tayari wamekwisha kushusha vifaa viwili pekee, moja akiwa ni mzaliwa wa Tanzania, lakini moja akiwa ni mchezaji kutoka taifa la Ghana, Okla Magician Augustine aliyewahi kukipiga kwenye kikosi cha Simba Sports Club, hatimaye Shekan Ibrahim Hamis kutoka JKU ambaye ndiye mchezaji pekee wa Tanzania. Young Africa ambao wana uhaba wa mabao kwenye safu yao ya ushambuliaji licha ya kuwa viungo wao wanafanya kazi iliyotukuka. Stephen Kiazizi akiwa hadi hivi sasa ndiye top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara, Max Mpia Nzengeli akiwa na mabao zaidi ya 7. Wote hao wameonyesha namna gani wanaipigania timu hiyo kupata ushindi na kupata magoli mengi licha ya kuwa safu yao ya ushambuliaji bado ni butu butu butu, ikiongozwa na Fizo Takonkon, Kennedy Msonda na Clement Mzize. Ujio wa striker mpya ndani ya Young Africa ni hamu kubwa ya mashabiki wa Young Africa kujua ni nani anakuja kupokea kijiti hicho ambacho kiliwacha na Fiston Kalala Mayele ambaye baada ya kumleta Fizo Takonkon ameshindwa kufanya hivyo hadi hii leo. Young Africa wametua kwa Glody Kilangala, Suni atatua kwenye wananchi hao. Mabosi wa Yanga wametua kwa striker wa timu ya Bisha FC ya Saudi Arabia ni Glody Kilalanga ambaye alijiunga na klabu hiyo msimu huu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini humo ambayo wanaamini atawafaa. Kilalanga mwenye umri wa miaka 23 ana mkataba na timu hiyo ambayo alitua akitokea CS Cheba ya Tunisia, ambapo Young Africa inataka kufanya biashara moja kati ya hizo timu mbili ama kuuziwa na kupewa kwa mkopo mchezaji huyo. Kwa sasa Young Africa wana uhaba sana na striker, ikiwa wamehusishwa kwa baadhi ya wachezaji tofauti tofauti. Sankara William Karamoko ambaye kwa sasa ameomba kusalia kwenye kikosi cha ASEC Mimosas mpaka mwisho wa msimu huu kutokana na kwamba malengo yake msimu huu ni kuibuka top scorer wa michuano ya CAF Champions League akiwa hadi hivi sasa amefunga mabao 4 na ASEC Mimosas imekwisha kutangulia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo anaona ni nafasi pekee ya kwenda kuacha historia na alama kubwa katika soka la Afrika kwenye mashindano haya makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Young Africa baada ya kumkosa Karamoko wametua kwa Glody Kilalanga, nyota kutoka Saudi Arabia.